Kiwanda cha muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania kimeweza kupata pigo baada ya kupotelewa kwa moja kati ya promoters ambao walikuwa wakihakikisha kazi za wasanii zinafika mbali zaidi katika nchi ya Tanzania, especially kwenye Bongo Flava na hip hop. Hapa namzungumzia Musa Babas ambaye wengi tumemfahamu kwa jina hilo hilo la Musa Babas wa Babas. Wasanii wengi wamekuwa wakimtaja kupitia nyimbo zao kitambo, na Musa Babas wa Babas ameweza kufanikiwa pia kufanya kazi na wasanii wengi katika nchi ya Tanzania ikiwemo wale wa Bongo Flava pamoja na hip hop. Sasa Musa Babas alishawahi kufanya kazi na mtu kama vile Roma na Stamina kama Rostam, lakini pia alishawahi kufanya kazi na Young Killer, Jay Melody kama msanii wa Bongo Flava na wasanii wengine wengi kupitia kampuni ya Babas Entertainment ambayo alikuwa akiimiliki. Sasa taarifa zimefika sasa hivi kwamba Musa Babas ameweza kufariki dunia, lakini bado undani wa taarifa hizi hazijawekwa wazi kwamba ni kitu gani ambacho kimemuondolea uhai Musa Babas, lakini tutapata pia taarifa na tutakujuza kupitia Bongo Plus TV. Cha msingi ni wewe kusubscribe, kulike na kucomment ili kuendelea kupata burudani ambazo tunakuletea, lakini pia matukio na taarifa kama hizi hapa. Hizi ni taarifa mbaya kutokea nchini Tanzania. Tunafahamu pia Afrika pia tunaomboleza kifo cha msanii kutokea nchini South Africa, Costa Titch, ambaye pia amefariki dunia siku ya Jumamosi usiku. Sasa hizi ni taarifa mpya kutokea Tanzania kwamba promoter ama meneja Musa Babas amefariki dunia pia, na wasanii ambao wameshawahi kufanya nao kazi nadhani watakuwa na pigo kubwa zaidi kwa sababu ni mtu ambaye amewavusha katika upande mmoja kuwapeleka kwenye sehemu nyingine ya muziki wao. Mimi ni Swalih CK, hapa ni Bongo Plus TV. Endelea kuwa na sisi kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi kuhusiana na matukio ambayo yanaendelea katika nchi yako ya Tanzania. Thank you for your time, thank you for subscribing. Peace.